Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia vimekithiri mno katika jamii zetu. Jamii, kwa nini tunawadhulumu na kuwadhalilisha watoto? Na una uhakika kuwa kumdhalilisha kijinsia mtoto ni kumzorotesha au kumkosesha kabisa kuendelea na masomo yake. Mpenzi msikilizaji, hebu tuwe pamoja kusikiliza igizo lifuatalo.
Jirani, mimi mwenzio siku hizi hata redio inanishinda kusikiliza.
Naam. Kwa nini?
Haliachi kutokeza tatizo la udhalilishaji ndani ya kipindi, sijui chama huyo, sijui taarifa habari. Ukitahamaki hiyo asubuhi chai inaweza ikakushinda.
Eh?
Nakwambia
Ni kweli. Kwa sababu hata mie hivyo unavyosema ndo ninavyosikia hivyo hivyo.
sijui tufanye nini, maana jitihada ya viongozi tunaiona, lakini hawa watendaji hawana masikio nadhani, wala hawana macho.
Tena kila siku kesi mpya.
Mtihani
Mtihani kweli. Na alafu hawa wanawasababisha mpaka watoto hawa wasiweze kuendelea na masomo yao.
kabisa, yani anayedhalilishwa kilicho mbele yake, aliyedhalilishwa kilichoko mbele yake ni kutoroka skuli tu, kwa sababu haya uso una haya.
Wanakataa kabisa, wanaharibika kisaikolojia kabisa. Haendi kabisa. Ndiyo.
Bwana niache nikawahi kidogo, jua lenyewe likika.
Jirani, subiri subiri usiondoke.
Haya, vipi tena?
Si unamjua yule jirani yetu yule mwanawe Mama Amina? Kesi imemtokezea hivi hivi ya kubakwa.
Ewe nakwambia, yani roho inanigaragara.
Mtoto kakataa kata kata kwenda.
Bora basi, maana yanaumiza.
Haya bwana jirani, haya haya, asante.
Baadaye. Asante. Mama Fadhila, lete mkoba wangu.
Labeka. Haya.
Rijali ndugu yangu.
Naam kaka.
Mimi tena ndo navaa viatu hapa nitoke kwa sababu naondoka na boti ya kwanza.
Sawa.
Angalau jioni tufikie Dodoma tuanze kazi ya watu.
Ndiyo.
Unategemea kurudi lini?
Gari isha, hebu itizame ile gari ishakuja kwa nje. Isije kwa unajitoa gari haijafika.
Kimtizamo haitazidi wiki.
Ipo, gari ipo.
Kwa ufupi haitazidi wiki.
Haya.
Sasa jamani, nakuachieni ulezi, jitahidini.
Naam. Haya.
Pakukopa mnapajua mkipungukiwa na mengine kama hayo.
Tajitahidi.
Basi haya, muda si rafiki tena. Inshallah.
Haya basi uende salama.
Sawa kaka, tutajitahidi,
Haya, asante.
Na sisi
tutajitahidi.
Bakini salama na nyinyi.
tutajitahidi na ulezi, Fadhila tutajitahidi atakwenda skuli.
Haya, asante sana. Sikisha kwenda kwani?
Hizo siku nyingine za kuendelea hatakuwa anakaa nyumbani.
Asante. Basi haya, asante.
Usitusahau japo kwa simu eh?
Asante, wacha niwahi. Haya, mimi natoka.
Haya uende salama.
Na nyinyi bakini salama.
Haya, sawa kaka, na mimi natoka.
Aha. Unamshindikiza?
Nina safari yangu tu kidogo, nakwenda hapo.
Haya, haya.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mama, mama, naenda kumsaidia Bahatisha masomo kidogo.
Oh. Haya mwanangu, lakini uende kwa kina Bahatisha tu huko eh?
Naenda kina Bahatisha tu mie mama, sipiti kwengine.
Haya, usichelewe.
Sawa mama, leo baba hayupo leo, narudi mapema.
Haya. Na mimi mwenyewe naogopa hapo kukuruhusu.
Sawa mama, basi baadaye kwanza.
Haya, haya.
Fadhila, Fadhila.
Namba mdogo.
Ujambo mwanangu?
Si jambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa si lazima hata uniamkie. Ngoja, mbona sasa hivi unaelekea wapi?
Nakwenda kwa kina Bahatisha kumsaidia masomo.
Kwa kina Bahatisha. Haya, jitahidi mwanangu, usichelewe lakini eh.
Sawa.
Usichelewe, usichelewe mwanangu.
Napita njia ile pale moja kwa moja sasa hivi nafika.
Haya, nenda usichelewe kurudi.
Haya, sawa.
Hey, hey, hey. Yule mtoto nafasi ndo hii hii, nilikuwa naisubiri kwa hamu, ndo hapa hapa, namsubiri hapa hapa. Siendi mbali, kimya kimya namsubiri hapa hapa.
Karibu.
Hujambo Bahatisha?
Si jambo Fadhila, mzima? Karibu ndani.
Mzima eh? Nawe mpaka nikufuate mie kila siku.
Fadhila, we siku nyingine sina mimi nakuja.
Ah, unapajua pale krosini pana kichaka kinatisha kama nini, hatari hasa. Mara utasikia watu wanaporwa, wanadhalilishwa, watu wanaibiwa pale, hatari kama nini.
Weye tu mtoto wa geti, we uoga umekushika.
Oh, Uje we nyumbani siku nyingine.
Pale hapana chochote, sasa tushapazoea.
Ah, mimi si mtoto wa geti eh, lakini pale si pazuri pale. Watu wanadhalilishwa kila siku unasikia pale. Haya, niambie leo tunaanza na nini kwanza? Maana muda usije kaenda mbio mbio hapa mimi nikachelewa kufika nyumbani.
Fadhila, nimekuita unisaidie maana ile mitihani ya juzi mie maksi kubwa yao nilopata 30. Wewe mwenzangu vipi?
Pole shoga yangu. Lakini mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, maksi zangu kubwa kubwa.
Asante.
Science napata 80, 60, 70. Inategemea tu lakini si shuki zaidi ya hapo.
Hongera Fadhila, naomba tusome pamoja ili na mimi nifanye vizuri mitihani yangu.
Usijali, tuko pamoja, lakini si unamjua yule babangu. Siku nyingine wewe unakuja wewe kupata ruhusa yenyewe shida. Na sasa hivi unavyojua wimbi la udhalilishaji limezidi ili kuenea. Sema.
Fadhila, na wewe unapodekezwa kwenu.
Kama ingekuwa nadekezwa angefika hapa, basi nenda zangu kama nadekezwa nyumbani.
Basi Fadhila, samahani, sijakusudia kukucheka.
Nadekezwa nini? Kwani kudekezwa si kawaida tu, na mwenyewe unadekezwa kwenu hapa.
Basi tuendelee na shoga, tuendelee hapo kunifundisha mitihani yangu mpate vizuri na mimi.
Ah, haya.
Fadhila, tuanze na hii science hapa kwenye hili ua hili. Mimi nilijaza tatu tu, nyingine zote nilikaa sijazijui tena.
Sawa, usijali, hichi kitu rahisi hasa. Haya, tizama. Tunaanza hapa, kuna ovary, unaona? Yapo stigma. Haya, kuna petal hiyo hapo. Kuna style hiyo. Umeiona hiyo inavyokaa?
Fadhila, muda umekwenda. Mpaka sasa hivi hajarudi, ananitia wasiwasi na nimemwambia vasikawie.
Shoga yangu Bahatisha, mimi nenda zangu. Unaona muda ushakwenda huu na unakujua ile njia yenyewe mimi sipendi kuipita ile. Ah.
Fadhila ndo unanikimbia.
Njoo wewe nyumbani kesho. Njoo wewe nitakumalizia vyote hivi nitakumalizia.
Basi haya, karibu.
Najua mama mwenyewe yuko peke yake huko, baba kaondoka.
Sawa, haya, kesho basi.
Ah, haya tukijaliwa basi.
Haya.
Msalimie mamako eh, naona uko ndani huko.
Haya, karibu. Haya.
Haya kwa heri.
Kijana vipi? Mbona unalia? Nini tena? Nini kimekusibu tena? Hebu nyamaza, hebu nyamaza. Hebu sogea, hebu niambie nini umefanya? Okay, lakini kabla kufika hapa nimeona kijana anakwenda mbio na lile shati sijui kama sirijali. Hebu basi nyamaza, hebu nyamaza tuende nyumbani.
Hayasemeki. Baba mdogo baada ya kuaminiwa na kukabidhiwa ulezi wa mtoto wa kaka yake, aamua kumdhalilisha kijinsia binti huyo. Ama kweli, usemi usemao kikulacho kingoni mwako umethibiti kwa binti wa miaka 12. Je, binti huyo ataweza kuendelea na masomo yake ipasavyo? Endelea kusikiliza igizo.
Mama! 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 Mamangu we!
Fadhila nini mwanangu? Fadhila, Fadhila, haya mwanangu vipi?
Na mama nimemkuta njiani huyu analia, ndo hali kama hiyo. Ndo nikaona bora nimuongoze aje nyumbani hapa, atakwambia kilichomsibu yeye, ndo atakuwa anajua huyu.
Kidume. Fadhila, Fadhila, nyamaza mwanangu, hebu nyamaza uniambie.
Mama, mimi sitaki hata kukusikiliza mamangu.
Inna lillahi, niambie umekutwa na nini Fadhila mwanangu?
Yale nikutalewa mama si madogo mama, ananiuma mie mama.
Kasha hata sijui kitu gani wallahi. Kaka mwanangu we. Haya, kwani ilikuwaje huko?
Masomo sina tena.
Mama, mtoto nilimkuta huko pale kwenye uchochoro pale, ile njia ile sio nzuri ile.
Nitasoma tena.
Lakini sasa katika kumkuta nilimkuta kijana anakwenda mbio kijana.
Subhanallah. Kijana anakwenda mbio.
Na ile wasiwasi wangu sio kama sirijali, maana lile shati.
Na Rijali kaondoka hatua nyumbani. Mwanangu, haya mwanangu, subiri, tutakwenda kuyajua huko mwanangu.
Sasa cha msingi mama, umchukue huyu uende na hospitali, mtajua.
Haya mwanangu, haya haya Fadhila mwanangu.
Sina masomo tena mie.
Twende utajua huku mwanangu.
Nitasoma tena mie.
Twende kwanza utayajua huku mwanangu. Twende kwanza, jikaze mwanangu nami nipate nguvu.
Hai jamani, vipi tena? Kuna nini tena?
Baba, baba nishaumia mie. Baba nishaumia mie.
Umefanya nini?
Ba mdogo, ba mdogo.
Kakufanya nini? Kakupiga? Kakupiga?
Si bora angempiga.
Ba mdogo.
Kwa habari nilizozipata sijui kama hajamfanyia vitendo vya udhalilishaji.
Ah! Mie siamini, siamini, si Rijali huyu Rijali. Yes, ndio nilikuachia ulezi hapa.
Rijali, Rijali ndugu yangu, Rijali.
Ah, dereva usiondoke bora. Tuanze tulifanye hili kwanza. Twendeni, twendeni, twendeni.
Nyamaza Fadhila mwanangu. Fadhila, nyamaza kwanza.
Rijali.
Mama.
Twende huko.
Twende mwanangu.
Nimeshaumia mimi, maisha yameshangaa.
Twende, twende mwanangu.
Tufukuze hospitali. Madhali tushapata ushahidi nini hii, tushapata ruhusa, basi tuanze tu hospitali.
Haya. Haya.
Karibu, ingia.
Haya, haya daktari.
Karibu.
Nimemleta. Nimemleta huyu.
Kafanya nini tena?
Hata sifahamu, lakini sijui kama hajafanywa vitendo vya udhalilishaji mwanangu.
Haya, haya, haya. Kaeni kitako, kaeni kitako.
Haya.
Jina lake nani?
Fadhila Suwedi.
Fadhila Suwedi. Umri wake?
Miaka 12.
Haya. Fadhila?
Naam.
Pole, eh?
Asante dokta.
Haya, endelea kupumzika, eh?
Haya.
Mama Fadhila?
Labeka.
Hebu sogea huku kidogo.
Haya.
Tusogee huku.
Haya.
Mama Fadhila, vipimo vimeonyesha kwamba Fadhila amefanyiwa udhalilishaji wa kijinsia.
Fadhila mwanangu.
Kidogo kidogo.
Fadhila mwanangu mwanafunzi.
Pole pole Mama Fadhila, pole. Najua unaumia.
Mwanangu kafanyiwa tu, lakini maumivu ninayomie daktari.
Najua. Kwa sababu huyu ni mdogo. Najua, najua, pole, kaa kitako.
Atasoma kweli mwanangu mie?
Ataendelea na masomo.
Hai.
Kaa kitako.
Hai.
Mama Fadhila anakuandikia dawa hizi, atatumia muda wa wiki 2, baadaye atarudi tena kwa ajili ya vipimo na mambo mengine kufuata.
Sijui haya. Asante daktari.
Haya, karibu. Jikaze ndo ulezi Mama Fadhila.
Twende mwanangu. Haya, Fadhila twende mwanangu. Haya.
Haya vipi?
Mama.
Tutakwenda zungumza huko huko nyumbani. Si ya hapa. Twende. Fadhila. Twende.
Naam.
Haya, ingia garini mwanangu.
Mama, siwezi kutembea.
Jikaze. Jikaze mwanangu. Haya, ingia garini. Ingia garini kwanza, eh? Baba Fadhila.
Oh.
Baba Fadhila mwenzangu.
Naam.
Njoo tuzungumze.
Kwa sauti hiyo mambo si mambo huko najua.
Sikiliza.
Ehe.
Tusizungumze kwa makelele.
Kivipi? Ehe.
Kwa kweli Baba Fadhila, ndugu yako kamdhalilisha kijinsia.
Wewe Rijali? Rijali? Na uhakika?
Rijali. Na uhakika.
Isiwe mambo ya kudhani dhani.
Nakwambia hivi, Rijali kamdhalilisha mtoto kijinsia.
Rijali.
Na maelekezo ya daktari kanaambia baada ya wiki 2 turudi akafanywe vipimo vingine.
Kweli Rijali, na msije mkatugombanisha huko jamani.
Mimi na huo muhali, tafuta muhali tuwe, tafuta muhali, nishakwambia. Rijali kamfanyia vitendo vya udhalilishaji mtoto.
Leo silali, leo silali, leo silali mpaka tuonane. Leo silali mpaka tuonane.
Sasa sikiliza, usije ukachukua maamuzi mikononi mwako. Hasira hasara.
Na muhali na usiwo.
Ninachokwambia sasa hivi tukapumzike. Hayo yote atakuja asubuhi.
Halafu
Twende tukapumzike.
basi haya, lakini mimi nilitaka sasa hivi tutambuane hapa. Fadhila na
Tukapumzike, tutakuja asubuhi mwenzangu.
Rijali, Rijali.
Si ulimwamini?
Toba, Rijali nishajiharibia. Nataka niende nyumbani kule lakini siendi. Nataka nikachukue nguo nibadilishe angalau suruali lakini siendi hata kulala mie leo kule. Siendi, subiri nisikilizie kwanza. Siendi.
Mafadhila, mimi wacha nitoke kwanza kwa sababu hili nikiliacha litalala hili.
Oh. Haya, nenda.
Wacha nitoke nikamtafutie Rijali hasa.
Nenda, tuko pamoja. Nenda, tuko pamoja.
Tujue mbichi na mbivu hapa.
Nenda, nenda.
Rijali wakunifanyia hivi jamani mimi kweli? Dunia imekwisha, imekwisha.
Hodi huku, karibu.
Hodi.
Kumekucha tena. Karibu upite.
Shikamoo Mama Fadhila.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Si jambo, nimekuja kumpitia Fadhila nende skuli.
Karibu. Fadhila anaumwa.
Anaumwa na nini eh?
Anaumwa tu Fadhila. Leo hawezi kuja skuli. Mwagie.
Haya sawa.
Na mimi nitakuja huko huko kwa mwalimu wake.
Sawa basi mimi nakwenda.
Haya mwanangu, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Mama.
Oh.
Mama.
Oh mwanangu.
Mama, mwili wote unaniuma mama.
Kweli pole mwanangu.
Mama, mimi hivi kweli nitaweza kwenda skuli mimi?
Utaweza.
Siwezi tena mama kwenda skuli. Habari ishafika kote huko najua sasa hivi mamangu.
Na kwa ulimwengu wa sasa, lakini mwanangu yasikushughulishe.
Ya mimi nitaiangalia vipi mama mie? Bidi niseme tu mama, sio malengo yangu yaliyojiwekea katika maisha yangu.
Pole mwanangu. Kweli.
Baba mdogo namchukia sana mama.
Si weye
Namchukia, sitaki hata kumuona hata sura yake.
mwanangu, si weye tu.
Kashaniharibia malengo yangu mimi mamangu.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu.
Huyu hapa nishakuja naye.
Umempata?
Hiyo si dunia yenye hii ndogo. Dunia kajiburuguza buruguza huko akajini akanikimbia mie. Mtoto nilomlea hapa nimemsomesha kila kitu.
Si haba hivyo kwa umempata.
Yaani Fadhila hana hata hisani hakumbuki.
Shikamoo mama.
Hata isani ukumbuki ndugu yangu.
Shikamoo nani?
Maana uko nje mimi sikumgusa wala sikumgusa kwa kofi, lakini
Umefanya lamana, umefanya lamana kwa ukumgusa.
Lakini hili jamani mwisho. Dunia imekwisha. Lakini we ndugu yangu, hivi ndio mimi wako nifanyia hivyo? Mimi nimeondoka hapa kwa dhamani na imani kwamba nina mtoto mwanamume hapa ambaye atanisaidia angalau majukumu yangu.
Wala si uongo shemu.
Nisamehe kaka, nisamehe.
Ha!
Wala si uongo mwenzangu.
Shetani tukanishawishi, sijakusudia, si lengo langu, nisamehe kaka. Sitorudia tena. Fadhila mwanangu, nisamehe. Sijakusudia, sitorudia tena. Shetani tukanishawishi.
Sitaki kukuona, sitaki hata kukuona. Mama muondosheni, sitaki hata kumuona mie. Natamani kama nimchinje huyo, sitaki hata kumuona.
Pole mwanangu, pole, pole. Punguza hasira, punguza hasira.
Mimi bwana mhali sina. Mimi mhali sina kwa hili. Kwa hiyo hapa cha kufanya, wacha nimchukue hivi hivi kisiri siri, tuende zetu tulifikishe linakohusika hili.
Kaka nisamehe,
Bora.
Mimi mhali huo sina.
nimeteleza tu, tusifike huko, usinifikishe huko.
Wewe mwenyewe hukuona?
Nisamehe kaka, nimeteleza tu, shetani kanishawishi.
Wewe mwenyewe hukuona? Hili bwana mimi sina mhali sina. Nisamehe, nilikuwa utanisamehe mie. Hili halifumbiki macho. Hili halifumbiki macho.
Kaka nisamehe, nisamehe kaka.
Maana vile ninavyofikiri halielekei.
Sijakusudia, shetani tukanishawishi.
Rijali ndugu yangu, rijali ndugu yangu. Hisani yangu yote, hisani yangu yote.
Kaka nisamehe kakaangu. Fadhila nisamehe.
Mimi ndio usinitizame sasa, natamani kama nikuchinje nisikuone sasa mbele yangu.
Nisamehe. Nisamehe mwanangu. Sirudii tena, bahati mbaya.
Toka, toka sasa nisikuone.
Mke wangu niendelee na mambo. Mimi nitamchukua huyu.
Baba muondoshe huyo.
Twende. Huyu namkamata mkono tufike kunakohusika.
Nimeteleza tu, nisamehe Fadhila, nisamehe.
Mie
Halivumiliki.
Kaka mimi ndugu yako,
simsamehe, simsamehe,
Wewe ukishaweza kulifanya,
nisamehe kaka.
simsamehe mpaka
Sirudii
umeweza kulifanya hili
mwisho,
tena, bahati mbaya, shetani
hapa. Uko nje
simsamehe.
tu.
itakuwaje?
Kaka nisamehe, shetani kanishawishi.
Ufanye nje mimi nije nikuombee. Unanifanyia mie? Twende.
Nisamehe kaka, sirudii tena.
Hili lazima lifike.
Tusifike huko. Tusifike huko.
Muhali hapa mimi sina ndugu yangu.
He.
Hapa udugu sawa, lakini muhali sina.
Mama. Kwa hivyo upo tayari mimi nifungwe kaka ndugu yako?
Eti ndio baba mdogo, baba mdogo gani huyo?
Twende, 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 twende. Niendelee na shughuli zenu, sisi tunatoka.
Haya, haya, haya.
Ehe. Ala.
Mpenzi msikilizaji, inasikitisha kwa kweli. Jamii, tutambue kwamba kumdhalilisha kijinsia mtoto ni kumzorotesha au tuseme kumharibia kabisa maisha yake. Kwani kitendo cha kumdhalilisha kijinsia mtoto humharibu akili yake, uzazi wake, uelewa wake na pia humjenga hofu, woga na wasiwasi, jambo ambalo humsitisha au kumkatisha kabisa masomo yake. Bila udhalilishaji wa kijinsia, inawezekana watoto kutimiza ndoto zao na malengo yao waliojiwekea. Tafakari, zingatia, chukua hatua.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.